So guys, this is like part 2 of this story. So to cut the story short, guys, I found out that he had another person. Well, let's call her Nancy. And this lady now, yeye ndiye alikuwa sana kiburi. Mama yangu, kiburi, kiburi tu yani. This lady from the word go alikuwa ananidanganya ni rafiki yake, oh sijui nini nini, alikuwa akisema vitu vingi sana like in terms of ni best yake. Then all of a sudden it turns out it's the girlfriend. Na ni kweli ni girlfriend. Wacha huyu mwenye tunashinda tukisikia. Hey, now that was a solid relationship. Hey, but that this man that showed me this is this Nairobi. So apparently alimwambia nilikufa nikizaa. Can you imagine, guys? Nilikufa nikizaa. So apparently 2012 tarehe 14 February I was dead. And anatafutia huyu hawa watoto mama. That's what that's yani the, that was the pickup line. Can you imagine? Hiyo ingine mkiambiwa sijui nikikufikiria silali, mwingine aliambiwa mwingine alikufa. Yeah. So now hizi vitu zote zikihappen, ikafika point now vitu kwa nyumba haziwork tena, haziwork, haziwork, haziwork. Like we are always in wrangles, we disagree on every nitty gritty. Yani kitu tu kidogo pap, somebody's exploding. So I remember one day niliambiwa, nilianza, okay, I was a person mwenye nilikuwanga nimeshaanza ku grow kibiashara and everything. So one day nikaanza kwamba nimeiba pesa, pesa yenye hata sikuwa najua ina exist. Sisemi hakuwa na hiyo pesa, but hakuniambia iko kwa nyumba. That's the point. Unajua? But sasa nimeambiwa nimeiba pesa, asijui anga 60, anga 70, I don't even remember how much it was. Nikaambiwa nimeiba, nikaanza kutusiwa, nikaambiwa mimi yao kwa hawakufanya, hawakufaa, hawakulea mwizi, hawakufanya nini. In short, trying to insult my parents that apparently wao ndio walilea mwizi. So hiyo kitu ikakuwa mambo mingi, mambo mingi, mambo mingi, and I decided to leave. Mnasikia? I decided to leave. And before niwaambie that nilidecide ku leave, wacha nisiseme ati mimi ndio mzuri sana. So there's a guy alini text. "Hi sweetheart, nini nini." I don't even know if the guy knew who I was. I don't know kama ni random number. I don't know alikuwa anaifanya deliberately. I really don't know what was happening, but whatever it was, this guy alini SMS WhatsApp. I don't remember where, but yes, tuliongea na mtu. And somehow nilikuwa naelekea kuingia box yake. Why? Because I was devastated. Nilikuwa nimekuwa neglected. He doesn't care how I look. He doesn't care. You know, yani nyumba ilikuwa alikuwa ashapata mpango mpaka ashanifukuza kwa bedroom yake. Yani vitu mingi zilikuwa zimehappen. So I sleep with the kids. Apart from sleeping with the kids, bado atasimama kwa stool kwa mlango. Unaona venye milango inakuanga na ka space juu. Angalie kuwa unaongea na mtu. So you wonder, what exactly do you want? Au nitaki? So hutaki mtu mwingine pia niongeleshe. What the fuck is wrong with you? You know, it was very, very unfair for him to do that. But anyways, so what happened? I started speaking with this guy and we really vibed. Like, unajua kama uko lonely, you can vibe with anything. Even if you find a pet that is really friendly with you, you guys will vibe. That's a fact. So tukaanza kuongea with this guy and everything else. So I remember one day alipata messages kwa simu, not really at messages ya kusuggest anything, but pia siwezi kaa hapa nijifanye that I was not planning anything with this guy. Unaona, we were actually some, kama kuna kitu moja you ni stop ku cheat is the fact that you might sleep with somebody or you might be involved with someone and then after that akutreat ka trash. Ama you might be romantically involved with someone, after yenye ku do whatever you do, I end up kukutangaza. You know, there's so many things that stopped me from doing, from maybe stopped me, not now, where usinikujie, that stopped me from doing that shit. No, no. So I remember I used to talk with this guy, but he came to find out and he was furious. He was furious. Mpaka akaenda kwa sijui DCI, sijui whatever, watu wana niningi, wana tracking watu, trying to track this person and everything else, wakampata sijui. Yani they just stressed him up. Na hata kwa kitu ya maana alikuwa amefanya ya ku Kumpin down nini nini. There was nothing. But pia mi najiblame kwa hiyo part because now nilikuwa najaribu kuzima moto na moto. That's the fact. Na siwezi kaa hapa nijifanye, oh, I'm the angel. Now that I'm talking about the demon. So hiyo time nikiambiwa nimeiba do nini nini, nikaondoka. Unaona, nikaondoka nikaenda with my kids. I never leave my kids behind, but at this rate I think I might try. I might try one day because anyway, jokes. So I moved out, and I think after maybe some days, like 2 to 3 days, he traveled to Shago. I don't know why. And apparently huko home alienda sijui kuombewa sijui nini nini, which hurts me because if somebody's house is going down, kwani si watu, the whole family should be prayed for? Mbona mnaombea mtoto wenyu peke yake? That thing really hurt me because it made me feel like you guys, you don't really want marriage for in this marriage to work. In short, say tataki marriage for the son, of course they do, but maybe they don't want it with you. You know. So what really, when wakati alienda kuombewa sijui ni yeye ndiye aliniambia. So this is not rumors, yeye ndiye aliniambia. So tukaongea naye, I was coming back, alikuwa anarudi I think on a Saturday, na the same day pia mimi nilikuwa nafaa kukuja. Can you guys imagine, the same day yenye nilifika, it is the same day yenye wazazi wake walijua that nimefanya nini, nimerudi. And apparently at that moment, that's when I knew these people don't really like me. They don't. And pia siwezi wa blame niseme mbona hawanipendi. It's their son, because I can't start hating you without a reason. Like right now nianze kwa, hey, mambo sweetheart, tunaendelea, alafu kesho nikwambie umbwa hii, mbona? What changed? That has always been my question. What changed? Sometimes you're out here hating in-laws, especially mother and father-in-law. But that's not, they are not the problem. The problem is this, their son, who goes there and spit nonsense to them, tell them lies, do what, so that when finally he is able to win the lady is running around, is running after, atakuwa ashakuharibia jina au hakuna mtu atakusikiza. So that's the tactic, and it was used on me 100%. So nikarudi nikurudi, the father told me, hebu utarudi tu kwenye umetoka, sijui nini nini, we cannot stay with, you know, like now my hubby cannot stay with a woman who has been sleeping out for the past 1 week, sijui nini nini. And my question was, okay, ni sawa, inaweza kuwa ni kweli, inaweza kuwa yenyewe ina make sense, but have you even found out why I even moved out? And if you actually mila inasema hivyo, okay, maybe asilale leo ama nisilale huku leo, mnafaa basi mharakishe whatever inafaa kufanywa ifanywe so that my family comes together again. But that was never happened. And now that one, you know, you see that part, it opened a whole new chapter in my life. A whole new chapter that made me shed tears, that made me get so hurt. So hurt that I cannot, hey, guy, more than. I am saying guy more than. So now, hii time ameanza kulala nje because apparently mzazi alimwambia afai kulala kwa the same house na mimi because I don't know what, you know, a lot of things. Analala nje, he seems to be comfortable with sleeping out, he seems to be enjoying that. Nikimuuliza kwani ulilala wapi, mbona ukae ni kama ulilala kwa hoteli, uko tu msafi, umechange nguo nini nini, this is not the nini you want to, wewe ulisikia venye mzee wangu aliniambia, mzee wangu aliniambia, yani taking advantage of what actually happened. Unaona, it's like alikuwa anatafuta opportunity yenye atawahi pata ya kulala nje, and apparently it came. Ha! And I saw fire. Now, and remember all this time the father has not yet come out kuanza kusema basi kurectify the whatever happened, akuje zile za niliwaambia msilale kwa nyumba moja because of 1 2 3, so you guys should do this and this so that your house should come back together. No, nobody.
Niambie huyu mwanaume nitamuuliza nini? Sababu hiyo ashapata, nitasemaje? Ashapata ruhusa ya kulala nje. Unaona? So akaendelea kulala nje, ukimuuliza swali, you know, mimi I'm bitter, I cannot continue doing this. You know, sometimes he could come and sleep in the house and I'm like, okay, sasa leo juu umelala huku, mila haijawaka, hata saa zingine nahepa, saa zingine unajua, saa zingine tu unaficha and you're like, are you taking me for a fool? So hiyo time ingine huwezi take hivyo, but this, guys, women, ha. How many times did I call you? So hii time analala nje, anakuja analala kwa nyumba. So nilikuwanga nimeanza kuzoea akileta maziwa watoto ya kesho ya breakfast around 5, I know he's not sleeping in the house. And it really used to hurt me. You know, it really used to hurt me a lot. So analala, hiyo story ya kulala nje ikaendelea. Ikaendelea, and then Nancy now, you remember Nancy, we have been talking about the one mwenye alikuwa akaeka simu na bado ikapiga ikiwa kwa masikio. Now we are talking about Nancy. At this moment nilikuwa nimeshafukuzwa home. Story ya now the story ya the other guy ilikuwa imefanya sijui kama narusha rusha story za. So nilikuwa hiyo time, we are continuing guys. So the story ya the guy mwenye nilipatikana nikichat na yeye and everything else, it really hurt him so much. Double standards, mpaka akanifukuza home. So kunifukuza home is when now Nancy now called. Akaanza kuniuliza. Apparently this guy amekuwa akimwambia vitu kunihusu, amekuwa akimtumia picha, amekuwa like kuna time alimtumia picha nikipita kwa nyumba, then sijui Nancy akamuuliza mbona amekonda hivyo, ati atakosaje kukonda na anashinda akitafuta pesa. You know, like being sarcastic, talking about your wife. Me but sometimes anyway, wacha tu. So niko home nini, amenipigia simu. Actually ukiona leo tunaenda kutatua hiyo story. Can you imagine? And hiyo the father even came. The father even came kutatua hii mambo ya mimi kukuwa na mwanaume. Mwanaume mwenye hata hawana habari niko na yeye ama siko na yeye. Unaona? They didn't even do their due diligence to find out what the hell, what's up with this story. Hakuna mtu alikuwa na ana nini anafuatilia hii story vizuri kujua what exactly was happening. So hiyo story ikatatuliwa nini nini, the father came. You know, that thing really of the father coming was very very, yani ilikuwa funny kwangu because a lot imekuwa ikinihapenia but nobody has ever come kuniambia, kuniuliza nini inafanyika. But yeye kitu kidogo hivi people are running to save his life because apparently the wife is killing him. But what can we say? Anyway, so that time Nancy called. After Nancy kucall akaanza kuniambia everything. She was like, mbona unasumbuanga fulani? Unajua fulani unamstress. Unajua fulani nini shida yako ni nini? Why are you so wicked? Why? I was like, huh? Hello? Hebu niambie tena ati aje? So that's when where we started talking. Akaniambia vitu zote and I was hey, flabbergasted. I was like, wow. But people can play victim. People can make you be hated around for no reason. Be very careful because people, hey, and your husbands are not your relatives. Anyways, akanieleza, akanieleza, akanieleza. Remember, hii time yote aniambii ni girlfriend. As much as nina doubt, hakuna mali ya anyone of any of, okay, kuna hiyo time but aliniambia waliachana. Unaona? So me imetake a very long time since the time nilipata the message na pia kuambiwa alikufa akizaa nini nini. Now this is around 20 yenyewe, but then nikianza kufikiria vitu ni tricky, mtu wangu. These people have dated for 5 years na nyinyi mmekuwa kwa marriage for 8 years. Unauliza nini huyu msichana? You your people are literally co-wives. What the fuck are you talking about? Who are you? Yani okay, unaenda kumuuliza swali unamuuliza nini? Kama nani? Kama nani? She's in 5 years, you are in 8 years. Difference yenyu ni 3 years.
My friend, hey, kama ni kuzaa, huyo ni mtoto angekuwa na 4 plus. Ni nini unaongelelea? Anyways, tukaongea na huyo dem akaniambia mambo mingi and I was really we nilikuwa nashangaa, but what is this? And you ask yourself, is this the marriage that I'm still going back to? If this is what this man thinks of me. Hii sijui ni nani niko screen yangu. Waona? So now tumeendelea na hii maneno, tumeendelea hizi makesi kesi nini. I came back to my house after kukaa kidogo kidogo in my house. Now I think that's when stories ilianza kuenda hivyo. Remember nikiwa Utawala, did I just tell myself anyway? Nikiwa hiyo area, aki mshasikia, but ooh, my mouth. You know, when I was still there, this is the same place where this lady Nancy lives. Unaona? Demu yake anakaa area tuko, na demu yake huyo mwingine kumbe ashamrentia nyumba place ingine fa na ako na mimba, but ako na right ya kuni question on mtu mwenye nilikuwa na chat na yeye, mwenye hata haja find out the truth or the, you know, exactly what's up about ni nini tunaendeleza. Unaona? Hata kama ni kukatiwa, kukatiwa mambo ya kawaida. Issue ni uliingia box. Na mbona unasikia uchungu mtu akiingia box? Yet wewe umeingiza watu mabox, umefunga, umeweka chini ya kitanda, mabox everywhere. Eh? Anyways, so now we go come back home, I come back home, tumekaa nini nini, kulala kwake nje mbona mambo ya kawaida nini nini, and the father isn't doing anything about it. I got tired because now the stories were all over. You cannot even hide it. Everybody knows it. Your marriage isn't working again. Hey, kila mtu anajua you are done. Mpaka mtu anakuambia kwani wewe ndio watu wanakimbizana hivi kukuja kukutetesha, wewe una wazazi? And you even yenyewe you sit down and ask yourself, kwani una wazazi ukweli wewe? Ha! Anyway, so I got tired, and I mean tired. And now I left. Now I had decided I am going to leave. Because hii time yote this lady mwenye alirentiwa place ingine, wachana na Nancy, had become pregnant. Sijui watoto wakakuwa na shida gani, because apparently she was pregnant with twins. Watoto wakaaga dunia, walizaliwa prematurely and everything else. And you can imagine how much children born prematurely are costly. You have to really give money. Give and give and give. I'm not saying it is bad. It just hurts when somebody cannot spend on you, but they are spending on other people. Huyu ni msichana nilikuwa naona vile amechafuka hapo. Mimi sisemi ni vibaya kuoshwa, but mbona uoshwe na bibi bwana wenyewe? Like, si utafute bwanako. That's my point. I'm not telling you ni vibaya kuoga. Oga mami, scrub yourself. But don't scrub yourself with another person's pain. Unaona? So nilikuwa najiuliza ndio aende akete for mazishi ya huyu msichana, wacha Nancy, mazishi ya the father or the father in law. Alisema yeye ni nani? Alisema yeye ni nani? Na ndio sasa watoto wakwe hosi prematurely wanaangaliliwa ndio waage dunia, which I don't wish I don't wish that for anyone, but I don't know. Children are innocent, but that guy is, the girl is not innocent. So I'm not sorry for her. So ndio akue hosi ashughulike, alikuwa anasema ni bwana huyu msichana, si ndio? Ai, ni watu, ni watu. So nilikuja kusikia story baadaye that walizaanga mtoto akakufa, watoto wakakufa. Ndiye alicater for the nini. So I was asking myself, hiyo siku yenye alienda kuona mwili mochari, aliniambia anaenda wapi? Because I don't know hiyo ilikuwa siku gani. Unaona ubaya wa kushughulika na mambo yako? Mimi ndashughulika na za mzee wangu vibaya sana, because una relax, una mind your own business, kumbe somebody is seeing you as an idiot. You know?
Now that's the problem. Now hizo stori zote zikaendelea nini nini. I moved out. I went to live in another place. I didn't want to go far because now I was looking at it hivi, sitaki kuaffect masomo ya watoto wangu, hata sio ujinga yetu. I just want my kids, as much as watakuwa affected, isikuwe 100%. Mara sijui nimeenda kwetu watoto hawasomi because shule iko mbali. No, I just went near school, watoto waende shule wanini, but I was in a lot of pain. I was depressed. I was everything, everything and everything. And after I think one week of me moving out, because it was on an August, I think it was a week. It was some days to closing. So watoto wakifunga shule, they came straight to the new house. They didn't go back to where we used to live. So now, after I think a week from the time shule zilifungwa, walienda nyumbani because I remember kulikuwanga na makumbusho ya the great, not the great, but of the grandfather, and they were to go. For me, I also thought I was supposed to go. Kumbe they had planned wanaenda na huyu msichana mwingine, wacha Nancy, walikuwa wanaenda na huyu msichana mwingine. And what hurt me more, walikuwa wanaenda with somebody else that I expect I protect marriage yangu venye ni mimi ninge protect yake. Siwezi sema ni nani because up to till date sijui nilimfanya nini because anyways, nyoka, snakes exist. They don't have to be in the bushes. They're with you. Sasa he went home with this girl, and apparently the daughters-in-law walikuwa wanavaa the same dresses, the same design, whatever, and the sisters sasa mabibi za vijana walikuwa wanavaa same dress na ma sisters za vijana walikuwa wanavaa same dress, yani same color but different design. Sijui kama nitaipata hiyo picha niwapinie hapa. We then this person mwenye nimekuambia, mwenye angefaa kuniprotect marriage yangu venye mimi naweza protect yake, decided to send me photos, and they killed me. They brought me down. They crushed me. I asked God, what did I ever do to this man to give me such a slap? Because I cannot contain this slap. This slap has brought me down, you know? So now I'm looking at these photos, anaweka kwa status mara unaona venye mtu anaekanga kitu kwa status akifungua, yani inafunguka kaa pages. That's what he used to do. Apparently this guy alikuwa ameenda na the side chick kwa, sijui hata side chick Nancy ni side chick A. So tuseme side chick B. No, Nancy A, side chick mwingine B. So alikuwa ameenda na side chick B photoshoot. Na mimi sijaienda, hata hajai nipeleka. Na huwezi sema huyu dem ndiye alilipa. No, he paid it. He paid for it. But mimi hakuona reason ya kuniambia siku moja tuende photoshoot. Sijui juu mimi ni kienyeji, I don't know. Enyewe mimi ni kienyeji, mimi sijakataa. Mimi ni kienyeji lakini usinitreat hivyo by the way. So now anaweka kama pages zinafunguka, alafu anamalizia kusema mapenzi ni kama suruali. Kama ikutoshi itaanguka. Mama yangu. Another thing aliandika, usiumwe na simu yangu, ninajifurahisha. Na huyu ni mtu anajua vizuri, utaona hiyo status. Ni mtu anajua vizuri what you are going through. So I called this lady nikamuuliza, kwani ulikuwa unajua hizi vitu zote? I didn't really talk about the status alikuwa anaweka because hakuniandikia kwa DM yangu nisemee alikuwa ananiambia. Because ningempigia ananiambia mimi nimeandika tu, mimi sijakuambia. You know, the people are just that malicious. So siku nilinyamaza tu. Nikamuuliza, so why didn't you tell me this and this was happening? Because pia alituma picha za yeye na huyo dem, sasa side chick B, wakipima hizi nguo zenye wataenda nazo hiyo makumbusho. So she knew, but she never bothered to tell me, because I swear to the mighty God, if it was me, hatungemaliza kupima hizo nguo. I would like to know who this is, anafanya nini hapa na mbona anavaa nguo yenye fulani anafaa kuvaa. But apparently she hated me, ndio naweza sema hivyo, because why? Why? Unaona? So wakaenda makumbusho nini nini, akaonekana nyumbani, like Amekuwa introduced in the family when it took me 8 years to be introduced. Hey. It took me 8 years or sema tu 7 na. Yeah, I'm introduced within a week. No, I can't say within a week because you don't even know how long these people have been dating, because guy, but men are wicked. Hey. Wakarudi town after makumbusho nini nini. They are now supposed to start living together and everything else. I don't, and me sasa unajua nishakuwa devastated, I'm depressed and I have kids to raise. Saa zingine unamwambia mtoto ana need kitu fulani anakublock, vitu mob zenye sitaki kuongelea because I still live with him. He is my husband, I love him, but that doesn't make me forget what I went through. And I am not telling you that this so that you can maybe throw shade at him. I'm just sharing to you to understand why nakuanga sana na Rose, because I understand her. The only thing that did not happen to me is that no lady came to my house to send me out of my house. That's the only thing that didn't happen. But hizo zote unaona, they happened. Na ili hurt sana. So now guys, mi niko pale na I remember, I think it was 2019 Valentine's, because that's when my kids have a birthday. So we were supposed to do a birthday at school and at home. That's what we have been doing over the years. Except I think for the past 1 year or 2 years, hatujafanya hivyo, we do it at home. So all this time, so hiyo siku nimeenda shule, tumefanya birthday nini nini. I was with my sis, and my sis is somehow very wanaelewana na the hubby. Akasema tunaweza enda lunch. So we were taken for lunch, tukakula. I remember that day I wasn't feeling well. I was not really that because of the things that had happened, but my health wasn't okay. So tumekula, kumbe this guy anafaa kufika kwa side chick A, Nancy, because of Valentine's. Amalize, I rush to side chick B. Sasa I think kwa side chick B alikuwa aende kulala. But people can be busy. People can be busy. Can you imagine that strength of you dealing with three? Mimi sijua tu kwa tu, siwezi sema ati bado sikuwa nampenda, bado nijifanye. Unaona? Mimi aende kwa B, aende kwa A. When you are overworking yourself with nonsense, that's exactly what you are doing. So wakarudi wakaanza kupanga kuishi pamoja. I remember there's a friend of his who used to tell me what is happening. So the lady akakuja kwa nyumba. I'm just trying to run forward, fast forward this whole thing. So akakuwa na nini? After a while the guy sasa the friend akaniambia, oh, nimeenda pale, nimeona fulani ako hapo, fulani amenipikia. Nakumbuka aliniambia amempikia samaki, amekula sijui nini nini, and yeah. And nikakaa chini nikajiuliza, why am I being so soft? I decided to storm that house. Stupid me. Never ever, never ever do that. Because unajionyesha that you treasure this person more than they treasure you. And to them you're worthless. And to you that they mean the world to you. You know, ni vitu hazikutani, unaona? So, oh, now what happened here? Oh, nilistomp kwa hiyo nyumba na my kids with the suitcase carrying their clothes nini nini. And apparently I called the guy nikamwambia niko kwa mlango yako, and he never came. He sent his brother. I don't know why he did that. I don't want to, there's a name I would like to give it, but sitaki kuipea. I'm just being careful because I care about people's feeling as much as they don't care about mine. So the brother came, akaanza kunifight, and I had nothing to do with him. Mimi sijakuja kwako, sijakuita kuja kuniulizia anything. I'm here to solve my shit. Why are you fighting? You know? And apparently hiyo time vitu mingi zilikuwa zina happen. You know, and sijui guys niwaambie aje, but I think nitaachia hapa. Nitaachia hapa. Hebu patia hii story ya 1K views in a day. The whole story, 1K views in a day. So that I can give you my life story, which is a banger. Guys, my story, my life story, it is a banger and a banger. So guys, thank you for watching my videos. Thank you for subscribing. Aki, by the way guys, thank you. Tumefika 5K, tunaelekea 6. Si tukimbie. Si tukimbie. Na pia mkimbie kwa Rose wenye hamjakimbia. As much as wengi wenyu mmetoka kwa Rose, najua kuna 1 2 3 wenye hawajakuwa kwa Rose. There's a channel by the name Rose Selina Show. Ebu search it up, subscribe, like, share and click on the notification bell. Mwah. Bye.